Tokeo Exaudi, natokea NBC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa leo tumekuja na product moja ambayo inaitwa Student Diaspora Account. Nafikiri wengine mtakuwa watumiaji wa NBC lakini hamjawahi kusikia hii product ya Diaspora ama Student Diaspora Account. Hii ni account maalum kwa mwanafunzi ambaye anasoma chuo kikuu lakini hasomi ndani ya nchi yetu ya Tanzania, anasoma nje. Haijalishi anasoma chuo gani. Student Diaspora Account, nimepewa muda mfupi kidogo, nitaenda haraka. Student Diaspora Account, cha kwanza haina monthly charges. Unaweza ukasoma nje na hiyo account yako ukahifadhi pesa zako pasipo kukatwa kiasi chochote cha pesa kwenye hiyo account yako. Ukipewa Student Diaspora Account utapewa application ambayo inaitwa NBC Connect. Hiyo itakusaidia wewe kufanya miamala yako popote ulipo nje ya nchi bila kukwama. Unaweza ukalipa ada pia kwa kutumia control number kupitia hiyo application ya NBC Connect. Sasa ukiwa na hiyo application ya NBC Connect unaweza ukalipa hata ada ambayo umechaguliwa kwenda kusoma nje sasa hivi na haujalipa ada. Unaweza ukadownload hiyo application pale ambapo utakuwa ushafunguliwa akaunti yako. Ukidownload application utaingiza control number yako, utalipa na utapakua receipt yako, utaambatanisha kwenye document ama utawatumia kwenye hicho chuo ambacho unakwenda. Inaruhusu huo mfumo. Kutoka NBC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia imeniagiza kitu kimoja niweze kuwapongeza wanafunzi wote ambao mnakwenda kusoma huko nje ya nchi. Wengine mnakwenda India, wengine mnakwenda vyuo vingine huko, lakini nimeambiwa niwapongeze. Lakini endapo mtakwama kwenye huduma za NBC, tutaacha mawasiliano ya chuo kikuu pale NBC Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutakuwa tunawasiliana, tutawasaidia kufanya miamala ama kupush chochote mtakachokwama pale mtakapotumia NBC Diaspora Student Account. Sasa ili tuweze kufungua hiyo akaunti yetu, hata leo inawezekana tukafungua na ukapata ATM card ambayo ni hii hapa. Utapata ATM card na hiyo ATM itaweza kutoa pesa ya nchi yeyote ambayo utakwenda. Maybe utakwenda India, utaweza kutoa pesa ya India. Ukienda Turkey utatoa pesa ya huko Turkey. Maybe utaenda USA, utatoa pesa ya USA. Kwa hiyo tutahitaji passport yako, tutahitaji pia na visa. Vitu viwili tu, passport na visa. Kuna document utajaza hapa, ni barua ndogo sana. Utajaza, utafunguliwa account yako na utapewa ATM card hii hapa ambayo utaitumia hata ukiwa huko nje ya nchi. Kuna account nyingine, hiyo ni student saving, lakini yenyewe kwenye mfumo wa malengo, malengo account. Hiyo ni extra kama kuna mwanafunzi atahitaji kwa ajili ya kusave pesa zake kidogo kidogo, unadunduliza, lakini haitakupa access ya kutoa. Unaweza ukawa unakwenda kusoma Turkey au unaenda India, utasoma miaka hata mitatu, unataka kutunza akiba tu kwenye akaunti yako. Tutakufungulia akaunti ambayo itakupa access wewe kutoa pesa kwenye hiyo akaunti ndani ya miezi 12 mara moja. Ina maana hiyo akaunti ukienda utakuwa unahifadhi pesa, ukirudi huku hiyo inaruhusu kutoa Tanzania tu. Kwa hiyo ukienda utahifadhi pesa zako zile akiba ndogo ambazo huzitumii, ukirudi unaweza kutoa pesa zako kwenye hiyo account. Kuna interest ya 1 up to 7%, kwamba utapata faida ya asilimia 1 mpaka 7, inategemeana na aina au kiwango cha pesa unachosave kwenye hiyo account. Inaitwa Malengo Save. Asanteni sana, ni hayo tu kutoka NBC na nawakaribisha tuweze kujiunga leo. Asanteni.